Kwenye boti, uwezo aliyokuwa nao, akiangalia mawimbi haoni kifo, haoni shida, haoni hatari yoyote. Uwezo aliokuwa nao Petro, akiangalia mawimbi anaona kifo, anaona kuzama, anaona mwisho wa maono, mwisho wa ndoto. Lakini uwezo aliokuwa nao Petro, aliokuwa nao Yesu, haoni kifo, anaona safari, anaona maelfu ya watu akiwa anawahubiria. Anachokiona Petro ni sahihi kabisa, kwa sababu kinaendana na uwezo aliokuwa nao. Anachokiona Yesu ni sahihi kabisa, kwa sababu kinaendana na uwezo aliokuwa nao. Ndio maana Petro alipoona mauti akamwita ambaye haoni mauti, anamwambia sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu akainuka kuwatetea wakina Petro sawasawa na wanachokiona. Wanaona kifo, Yesu akakemea bahari, maanake anakemea mauti, ananyamazisha kifo kisiwafuate wakina Petro. Bahari ikawa shwari kuu. Petro akainuka akasema, huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vya mtii? Mwenye nguvu ndiye atakaye uteka. Sio, unanielewa eh? So ilitakiwa mtu mwenye nguvu anayeweza kuinyamazisha bahari. Mwenye nguvu ni nani? Yesu. Wakina Petro wako na mwenye nguvu, lakini hawajawahi kujua namna ya kumtumia ili azionyeshe nguvu zake. Ndio maana alipoamua kudemonstrate uwezo aliokuwa nao, wakaanza kushangaa, huyu ni mtu wa namna gani mpaka upepo na bahari vinamsikiliza, vinamtii. Walikuwa naye mwenye nguvu, lakini hawajawahi kumfanya mwenye nguvu azionyeshe nguvu zake. Alipoamua kuziachilia kidogo, wakaogopa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani mpaka upepo na bahari vinamtii, vinamwogopa, ni mtu wa namna gani? Anasema ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka. Ngoja nikufundishe kitu. Kuna siku Yesu alialikwa na Farisayo mmoja nyumbani kwake. Hello? Kuna siku Yesu alialikwa na Farisayo mmoja nyumbani kwake. Wakaandaa karamu, yani chakula. Wakaandaa chakula, wakaweka mazingira vizuri kwamba kuna mgeni anakuja ambaye ni Yesu. Wameandaa kila kitu vizuri. Yesu akaenda na mitume wake wote, wakaingia kwenye nyumba ya Farisayo. Walipoingia ndani, akakaribishwa Yesu, akaketishwa chini kwa ajili ya chakula, akanawishwa mikono kwa ajili ya chakula, tayari kwa ajili ya kula chakula. Wakina Petro wakanawa. Wakati Yesu ameingia kwenye ile nyumba ya Farisayo, angalia kitu ambacho kimefanyika. Ukinikaribisha nyumbani kwako, baraka inatakiwa zipokee nani? Na
Mwenye nyumba.
ukinikaribisha nyumbani kwako, mtumishi wa Mungu, tunatamani leo uje nyumbani kwetu ushiriki chakula na sisi kama familia. Na ninapokuja pale nimeshajiandaa mambo mawili: kula, kuwabariki. Sasa baraka ninazokuja nazo nyumbani kwenu zinatakiwa zibaki kwa nani?
Kwa mwenye nyumba.
Kwa mwenye nyumba, si ndio? Mwenye shughuli, si ndio? Aliyetoa, si ndio? Yesu amealikwa na Farisayo, ameenda pale nyumbani, chakula kimeandaliwa, wameandaa meza, kila kitu kizuri wamekiandaa kwa ajili ya Yesu. Biblia inasema Yesu alipokaa mezani, ghafla bila hata Farisayo kujua, kuna mwanamke alikuwa kahaba around yale mazingira. Kahaba, kahaba, si unanisikia? Unanisikia nikisema kahaba, si unaelewa? Ehe, mwanamke kahaba alisikia Yesu amealikwa na Farisayo. Kumbuka kahaba na Farisayo dhambi zao zinafanana tu. Unajua kuna wakati tusiwaseme sana wale makahaba wanajiuza, sisi wenyewe tunamchiti sana Yesu. Tena tunaweza kuwa sisi ni makahaba wabaya kuliko wale wa Manzese. Sasa Farisayo anajiona yuko perfect, yuko kamili, amemwalika Yesu nyumbani. Unajua ukimwalika mgeni afu amekubali wito wako, unajiona kama na wewe wa viwango hivi. So Farisayo akamwita Yesu, na yeye pia amekaa mezani, yule mwenye nyumba Amekaa mezani, alafu watoto zake wafanyakazi anawatuma, leteni maji ya kunawa, leteni hiki, andaeni kile. Yesu amekaa anasikiliza tu. Mwanamke kahaba anasikia, moyoni anasemaje? Kabla hawajaanza kula na haribu shughuli. Unafahamu kahaba ni mharibifu, eh? Akifanikiwa kuingia kwenye ndoa, ndoa haiko salama. Kwa hiyo hata pale alijua hii shughuli haiendi kama walivyopanga. Yesu amekaa mezani, wameandaa chakula, yule Farisayo anaangalia watendakazi wake wanahudumia vizuri mezani. Wakati wanamnawisha Yesu, yule kahaba amejifunika, amejipanda kichwani, akatokea kwenye shughuli. Wote wakainua macho yao.